Moja kati ya video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni hii ya mbunge Mwita Waitara, ambaye huyu ni mbunge ambaye ukitazama hapa utaona namna ambavyo watu wamekuwa wakiweza kumzomea, wengine wakiwa wamejisogea karibu kabisa. Nafikiri kuna walio wengi pia wakawa wameweza kuandika mambo mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwake Mwita Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime vijijini kule. Sasa basi, kama kawaida yao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao waga wapoi kwa kile jambo ambalo limekuwa likitokea, lakini pia kwa jambo ambalo limekuwa likiendelea kuzungumzwa kwa hii nchi, basi wao wamekuwa wakiibuka nalo siku hadi siku. Sasa hii leo kupitia hii video kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram wameiposti, ikiwa kuna asilimia kubwa ya watu wengi pia wameziposti huko kwenye mitandao ya kijamii mingine, lakini kwao Chadema hii leo nimeona nikujulishe ama nikufahamishe kupitia kwao Chadema ambao wamekiandika kupitia hii video ambayo unaitazama hapa, mtazamaji wa Baharia TV. Wao wameandika hivi, wamesema wananchi wa jimbo la Tarime vijijini wametaka kumpiga makonde mbunge wao wa mchongo Mwita Waitara, wakidai wanawatoa kafara, kwani tangu awe mbunge wa jimbo hilo mauaji yamekithiri hasa migodini. Hayo ndio ambayo walikuwa wameandika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya kuonekana hiki ambacho hawa wananchi wamekuwa wakiendelea kupiga kelele, lakini pia wameendelea kumzomea huyu mbunge. Sasa walio wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza anasema sio kweli, hao watu wachache tu wangetengenezwaje. Mwingine anasema nasikia kuna mtu anasema lazima kione cha moto. Kuna mwingine anasema hawa wananchi bwana wenda wametengenezewa tu ili waweze kumzomea. Mwingine anasema ukiangalia video hizo unajua ni aina tu kama ya walevi hivyo wamechanganyikiwa hivyo. Mwingine anasema wanaume wanapiga kelele, je, wanaume ambao hawa hawana kazi ya kufanya, wanafanya kazi tu ya kupiga kelele. Mwingine anasema hili taifa zima limekuwa na watu wa ajabu sana. Yaani baada ya kukaa chini wazungumze na huyu kiongozi wao, wao wamefanya kazi tu ya kupiga kelele. Mwingine anasema chama kinapenda mafuriko sana hiki. Mtu mwingine anasema halafu ukitoka hapo wanaenda kwa Robi kushusha mambo yao. Mwingine anasema dalili ya mvua ni mawingu yajayo yanafurahisha, shoka moja mbuyu chini. Mwingine anasema binadamu anamuita mbwa Tarime inakuwaje huko. Mwingine anasema mauaji yamezidi sana awamu hii ya mama na wanauana wengi ni raia wa hali ya chini. Mwingine anasema je, ni kweli wanatoa kafara? Na je, kama serikali inapaswa ifanye nini ili asiendelee kutoa kafara? Elimu ni muhimu sana kutolewa mazingira mengine, hizi imani zetu zinasababisha sintofahamu kwenye jamii. Mwingine anasema Chadema bana, sasa kwa nini hao ndio jimbo zima? Yaani mnaandaa watu 4050 wa kumtukana mbunge ndio iwe hoja? Kwani huko kwenu kuna mauaji? Si mmezoea mauaji yaliyokuwemo tangu wakati wa ubunge wa Chadema, tena ya kutisha, watoe kafara, yeye ndio anamiliki migodi. Mliokumbuka hii nchi kuipata labda vituko vyenu na muwe mna ajenda muhimu kweli kweli. Mwingine akasema sasa wanahitajika kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kufanya ili haki iweze kutendeka. Mwingine anasema hili jimbo la Heche tu, hao wengine ni watu wa ajabu kabisa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na mchanganyiko hapa kati ya serikali pamoja na huyu kiongozi, huku wananchi wakiwa wanaweza kuhitaji kuona ni kwa namna gani basi haya mauaji ambayo yanaendelea kule Tarime basi yanafika ukomo. Mimi naitwa Ezekiel Mtahiru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Uondoki uende umbwa wewe.
Umbwa wewe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.